Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane.
Ndugu yangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibu tena katika tafakari ya Jumapili hii, Jumapili ya 7 ya mwaka A, kipindi cha kawaida. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 hadi wa 48. Ni mwendelezo, tuseme hivi, kifungu hiki ni mwendelezo wa hotuba ya Yesu mlimani. Anawaambia wale wanaomsikiliza, anawahasa jinsi gani wanapaswa kuishi kama viumbe vipya, kama wana wapya wa Mungu katika yeye. Masharti ambayo Mkristo mbatizwa, mfuasi wa Yesu anapaswa kuyafuata ili aishi kikamilifu ubinadamu wake hapa duniani ni magumu kwa kweli. Na Yesu hamfichi mtu yoyote. Anamwambia basi wao kama wanastahili basi zile heri wao ambao Jumapili iliyopita tumesikia akiwaambia kwamba zile sheria mlizokuwa nazo sijaja kuzifuta, bali kuelekeza mziishi kikamilifu, na katika kuziishi huko muwe na utu zaidi, msiupoteze utu, kwani sheria ni kwa ajili ya mwanadamu na sio mwanadamu kwa ajili ya sheria. Ikiwa na maana kuwa sheria ipo ili imtumikie mwanadamu na sio kumwangamiza mwanadamu. Na leo anaielezea kwa kinaga ubwaga sheria ya mapendo kwa jirani na mapendo kwa adui. Anasema hivi: mmesikia kwamba ilisemwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nawaambieni, usimlipize kisasi mtu mbaya. Mtu akikupiga kofi shavu la kulia, mgeuzie pia la pili. Mtu akikupeleka mahakamani kutaka kuchukulia shati lako, mwache achukue pia koti lako. Mtu akikulazimisha kubeba mzigo wake kilomita 1, beba kilomita 2. Akombaye mpe, wala usimpe kisogo anayetaka kukukopa kitu. Mmesikia kwamba ilisemwa, mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu ninyi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana yeye huangazia jua lake watu wabaya na wema, na huwanyeshea mvua watu wanyofu na waovu. Je, mtapata tuzo gani kwa kupenda tu wale wanaowapenda ninyi? Hakuna. Kwa maana hata watoza ushuru hufanya hivyo. Kama mkiwasalimu ndugu zenu tu, je, mmefanya kitu kisicho cha kawaida? Hata watu wasiomjua Mungu hufanya hivyo hivyo. Basi mwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anatusihi tusiwe watu wa kisasi. Anasema mtu ambaye kweli amemvaa Kristo, mtu ambaye anamfuata Kristo, mtu ambaye amevaa utu upya wa mwana wa Mungu hapaswi kulipiza kisasi. Tulisikia lisemwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini yeye anasema tofauti. Anasema kwamba usihangaike kulipiza ubaya kwa ubaya, lakini vile vile tusilipize tu wema kwa wema. Kwa mtu anasema kwamba mimi katika kuishi kwangu namlipa wema mtu aliyenitendea wema, namlipa ubaya mtu aliyenitendea ubaya. Yesu anasema tusifanye hivyo. Sisi kama tu ni watu wa wema, ni watu wa wema daima. Tusiwe watu wa wema kwa sababu tu inategemea na yule ambaye anakuja kwangu, inategemea na yule ambaye Mungu amemleta kwangu. Kama anakuja na wema, basi nitamlipa wema. Kama anakuja na ubaya, nitamlipa ubaya. Yesu hataki tuwe watu wa kisasi. Anasema imeandikwa kwamba mpende akupendaye na mchukie akuchukiaye, au tuseme mpende akupendaye na mchukie adui yako. Yesu anasema hapana, msifanye hivyo. Penda. Yaani katika kupenda ni kupenda tu, huwezi kumpenda huyu unamchukia yule, hapana. Kama ni upendo, penda wote. Penda anayekupenda, mpende asiyekupenda, na songa mbele, kwani Ukristo wenyewe au kuwa wana wa Mungu wenyewe ndio huko, kutokubagua, kutokuchagua, na kutokuhukumu. Ndugu yangu katika Kristo anasema kabisa mtu akitaka kukopa kitu usimgeuzie kisogo.
Mgeuzie kisogo. Akupeleka mahakamani na kudai shati, basi hata koti mwachie. Najidai kwamba usiwe mtu wa kulipiza kisasi, uwe mtu wa kutenda wema. Kama mtu anataka kitu fulani kwako, unaweza hata kumpa na nyongeza, kwa sababu wewe unafahamu kwamba vitu vyote tulivyonavyo hapa sio mali yetu, sisi ni mameneja tu. Kama unakumbuka tulishaongea Jumapili nyingine, sisi ni watunzaji tu na sio vyetu. Kwa hiyo kama mtu anang'ang'ania kitu kimoja, muongezee hata na ziada. Lakini ni kama ninavyowaambia, masharti haya ni magumu. Utaanzaje kumpenda adui yako? Utaanzaje kumpenda mtu anayekuchukia, anayekutakia uovu? Yesu anasema inaposhindikana basi muombee mwadui wako, muombee adui yako, mtakie mema, muombe ili aweze kubadilika, ili aweze kuona njia aliyochukua ni mbaya na aweze kumbatia njia ya wema. Yesu anasema sio rahisi, ndio maana inahitajika pia msaada wa sala. Anasema tukiwapenda tu wanaotupenda, tutakuwa hatuna tofauti na watu wengine, kwa sababu nao wanafanya hivyo hivyo tu. Tuweze kusema tunawasalimia tu ndugu zetu, na kwa sababu ni rahisi, kwa sababu ni ndugu zetu, lakini adui yako kumsalimia adui yako inakuwa ni shida. Kwa hiyo Yesu anataka tuwe tofauti, tuonyeshe ziada. Tusiishie tu pale ambapo watu wote wanaishia, tuonyeshe kwamba tuna upeo mkubwa. Sisi ni wana wa Mungu, tunauvaa Mungu na tunatakiwa kuishi wa Mungu. Ndio maana anatuita kwamba tuwe wakamilifu kama Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Baba wa mbinguni ni upendo, na yeye ni upendo daima. Anawapenda wote. Hamna hata siku moja mtasikia kwamba Baba wa mbinguni anamchukia huyu, anamchukia yule. Nimeambiwa kama ni jua, akiangaza jua anawaangazia wote, wema kwa wabaya. Kama ni mvua anaonyeshea wote, wanyofu kwa waovu. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, wewe ambaye ni mfuasi wa Kristo, unapaswa sasa uige wa aina hii ya upendo. Kupenda bila mipaka. Kupenda bila kutarajia kwamba kwa sababu fulani amenitendea wema basi nampenda, au namjibu kwa wema kwa sababu amenitendea wema. Hapana, kuwa ni watu wa wema daima, bila kubagua, bila kuchagua, kwa wabaya, kwa wema. Sisi tuwe daima watu wema, tuwe watu wa kuwapenda watu wote bila ubaguzi. Kama nilivyosema, sio rahisi. Utampendaje adui yako? Ni ngumu. Mara nyingi tunataka adui wetu apatwe na mabaya, adui wetu ateseke. Yesu anasema hapana, tumwombee adui yetu ili aweze kubadilika, ili aweze kuvaa huu utu upya ambao hata sisi tumeuvaa. Kwa nini ndugu yangu Yesu anasema tusibadilike badilike? Kwa sababu kama sisi ni wana wa mwanga, kama sisi ni wana wa Mungu, manake wana wa upendo, hatupaswi kuwa tena na chuki ndani yetu. Tunapaswa kuwa kama ua la waridi lenye harufu nzuri. Ua hili likiwa kwenye kikonyo chake lina harufu nzuri bado. Likikanyagwa kanyagwa pale chini linaendelea kutoa harufu nzuri. Licha ya kukanyagwa, sio kwamba litatoa harufu mbaya kwa sababu limekanyagwa. Likikanyagwa litaendelea kutoa harufu ile ile nzuri. Tunaalikwa kuwa kama ua ambalo lina harufu nzuri na perfume nzuri, kwamba tukiwa hatujaguswa, hatujatendewa ubaya, ni watu wema. Tukitendewa ubaya, tukikanyagwa hapo chini, tuendelee kuwa pia watu wema. Ni mtihani mgumu, lakini ukijaribu inawezekana. Anasema muombee adui yako aishi siku nyingi, usimwombee kifo. Mtakie mema ili aweze kuona ubaya wake na kujirekebisha, ili naye apate fursa ya kuwa mwana wa Mungu kama wewe ulivyo. Aweze kuwa mwana wa mwanga kama wewe ulivyo. Ndugu yangu, ni masharti ambayo ni magumu kumpenda adui, kumpenda anayekufanyia ubaya, lakini basi Mungu anakualika ufanye zoezi hilo, ujitahidi kila siku ili uwe mkamilifu kama yeye anavyofanya. Yeye anatupenda wote, wabaya kwa wema. Tukiomba kitu hawajali kwamba sisi kwa sababu ni wema ndo anatupa au ni wabaya ndo hatupi. Hapana, anatujibu sote kama watoto wake. Ni kama kule nyumbani pia, wakati mwingine wazazi huwa wanajitahidi kuwapenda watoto wote, na hata ikibidi kumpenda zaidi yule mtoto ambaye ana tabia mbaya, kumpenda vizuri yule mtoto ambaye labda anaonyesha kwamba yuko nje ya mstari, ili kumpa fursa ya kubadilika na kuweza kukumbatia maisha ya unyofu, maisha ambayo yanamwelekea Mungu. Ndugu yangu katika Kristo, anza leo, anza leo kumpenda jirani yako, anza kumwombea leo. Usianze kutamani kwamba nisionane na adui wangu, mimi nikipita njia hii apite njia ile. Kitu kibaya kimtokea akiugua hata afe. No, hapana. Muombee ili aweze kubadilika, ili aweze kuongoka, aweze kutambua kuna fursa hii ya kuwa wana wa mwanga, kuna fursa hii ya kuwa wana wa Mungu. Na kuwa wana wa Mungu, Mungu ni upendo, maanake kuishi upendo bila kutegemea chochote kama malipo, bila kutegemea chochote kama tuseme sharti, ili niweze kukupenda la sharti utimize hiki hiki na kile. Asili yetu ni kupenda, asili yetu ni upendo, kwa sababu ni wana wa Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Tusiache hii asili yetu, tupende, na hata kama tumekanyaga kanyaga tuendelee kupenda, kwani Mungu anatutaka tu hivyo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa wakamilifu kama yeye. Sio rahisi, lakini ni safari ya kila siku. Jitahidi kama mimi ninavyojitahidi, kama sote tunavyoendelea kusema, basi tujitahidi kuishi Ukristo wetu ipasavyo. Tujitahidi kuwa kweli wana wa Mungu, tunayemtangaza Mungu kwa matendo yetu, kwa maisha yetu, kwa maneno yetu, na zaidi kwa kumsikiliza yeye ambaye anatufundisha kila siku jinsi gani ya kuishi na jinsi gani ya kutembea kama mahujaji katika ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo.